Maswali yamekuwa mengi sana DJ Avi Classic. Kuna tukio by the way, taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia na uzuri leo tumekutana na wewe.
Yeah.
Kuna tukio gani ambalo nafikiri stories zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia imekaje?
Yeah. Yes, kwanza mimi ni mzee wa matukio. Ni mzee wa matukio kwa sababu kuna party niliandaa mwaka jana ya kuunganisha DJ Avi na marafiki ambayo ilikuwa ni siku ya birthday yangu, ambayo ilikuwa ni usiku wa Mswahili. Hiyo ilienda sana, ilikuwa ni mwezi wa 6 kama huu. Ilienda sana mjini ambapo kwa kanda ya Ziwa hakuna bar au event yote iliwahi kufanyika ya Uswahili. So nadhani waliona kupitia mimi, kupitia pia club kwetu, wakaiga mpaka saizi Uswahili imekuwa ime make headline kila sehemu, kila bar ina siku ya Uswahili. So nikaona sasa birthday yangu ya mwaka huu, mwezi huu wa 6, cause mimi huwa nazaliwa tarehe 3, nikaona niandae event ambayo nitaifanya siku ya kesho yake tarehe 4 ya DJ Avi na marafiki. Nikabadilisha, nikatwist kutoka kwenye Uswahili mpaka kuja kwenye Old Fashion Party. Hii ni party ambayo itafanyika siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi huu wa 6 pale Bliss Bar and Grill majira ya usiku kuanzia saa 2. Hii bana haina kadi wala haina kiingilio. Hii wewe ni kuzingatia kodi, hakikisha umevaa nguo za kizamani zile, kama ni official, kama wazee wa zamani kina Papa Wemba kina Koffi kina nani, au utavaa ki hip hop ile kama kina Nelly, 50 Cent, Tupac, ili mradi wewe umepiga kodi zile za ki old school.
Yeah.
Hii ndio itakuwa tiketi yako ya kuingia pale Bliss Bar and Grill. Kwa hiyo tukio litaanza saa 2 za usiku. Kutoka kwa kuna red carpet, picha nyingi zitahusika pale, media kama nyinyi, interviews zitaendelea pale.
Yeah.
Nadhani mtakutana pale na mafashionista, madesigner wa Tabora, nadhani mtajuana pia, wasanii watakuwepo wengi sana, performance itakuwepo kwa sababu siku hiyo ndo nimeamua kufanya tarehe 4 Alhamis kwa sababu ndo siku ambayo ya old school and karaoke pale ratiba ya club kwetu. So wasanii watakuja kuimba, watu wataonyesha mavazi, fashion, old school zitalika pale, nyimbo zitalia nyingi sana za kitambo, oldies kitambo zitalia nyingi. Lakini pia ma DJs wamejipanga kwa ajili ya kutoa burudani kubwa sana. So cha msingi na kuomba kama una watch hii hapa, tukutane pale. Hii hapa ni DJ Avi na marafiki. Popote pale ulipo umepata taarifa hizi, basi umeshapata mwaliko. Cha msingi zingatia kodi, vaa kizamani ki old school. Tunakutana pale Alhamis tarehe 4 mapema sana.
Yes, lakini pia kwa yule ambaye anaenda akawa anatutazama akawa na maswali mengi sana.
Yeah.
Hii idea mlitoa wapi?
Yeah.
Kwamba watu watupie labda ya mavazi ya kizamani. Vipi?
Yeah.
Kwenye hii idea ilikuwaje mpaka ikakujia na kuhakikisha tarehe 4 watu wanakuja kwa style hiyo?
Yes. Watu wanakuja kifashion.
Yeah.
By the way, mimi waga ni mtu wa kuumiza sana kichwa. Idea waga naweza nikawa nazo hata 4 au 5, ila nika choose nikaona hii ni ipi ambayo itawabamba kila lika. Kimfano, nikitolea mfano ile iliyopita ya mwaka jana ya Uswahili, nilibeba icon yangu kwa sababu mimi waga wananiita Mswazi Empire kwa sababu mimi nimezaliwa Uswahilini, nimekuwa Uswahilini. Yaani mimi ni mtu wa Uswahilini. Nimetokea Uswahilini pia. Kwa ile Uswazi Empire ni nina title yangu inaitwa Uswazi Empire. Nikaibebesha hiyo title kubwa zaidi, nikaamua niite siku ya usiku wa Mswahili, ambao Mswahili ilikuwa ni mimi sasa siku ya birthday. So hii hapa nikaona sasa kwa Mswahili imesha make headline kila bar imesha copy, nikaona imeenda vizuri kwa sababu ni jambo zuri linaigwa na watu na ni jambo zuri kuonekana kwamba umefanya kitu chenye idea ya utofauti.
Yeah.
Sasa nikaangalia kwa Tabora, haijai by the way kutokea shughuli yote ikahusisha fashion za oldies. Nikaangalia pia kuna baadhi ya mikoa imeshafanya, nikaangalia experience zao wanafanyeje, nikaigaiga, nikaona sasa hii itaunganisha vijana, mabisho, mablaza wa kitambo, watu wa rika la kati, wote wataipenda. Nikaona sasa hii ni nzuri. Kwa sababu nilikuwa nimewaza pia nifanye crazy jeans, crazy jeans maana yake watu wanakuja na jeans ambazo zimechana chana, nikaona kuna watu fulani nitawakosa.
Yeah.
Nikaona sasa nipangilie mipango fresh, nifanye hii ya oldies fashion kwa sababu hata wazee wanaweza kuja, wamekula kizee kama kawaida na watu wasicheke. Wewe unakuja club hivi sababu sikio inakuwa ni siku ya fashion. Sijui umeelewa. Vijana pia ambao wanataka kuvaa kama 50 Cent wa macheni cheni nini mavitambaa watavaa pia kwa sababu ndo siku ya fashion. Pia watu wa rika fulani ambao watavaa official vikofia fulani vya rika fulani hivi, nguo fulani suspender nini, nao pia watakuja. So hii hapa itawakutanisha watu wa rika zote, watu wa jinsia zote. So karibuni sana, napenda niwakaribishe. Ni kijana wenu tena, napenda nikutane na nyinyi, na huu ni usiku wa DJ Avi na marafiki, Oldies Fashion Party. Ni Bliss siku ya Alhamis tarehe 4 kuanzia saa 2 kamili za usiku. Hakikisha unapendeza ili upite kwenye red carpet upate picha yako, au sio?
Sahihi.
Lakini pia upate mahojiano mawili matatu, outfit umezitoa wapi, nani kakudesign na vitu kama hizo.
Ili tuweze kwenda kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja.
Ya Avi Classic amemaliza namna hiyo, kikubwa zingatia kodi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.